Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wapendwa kabisa wa channel yenu pendwa kabisa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi daiman wa abada. Tutaendelea kuomba dua za moyoni, dua za dhati kabisa. Allah mtukufu anjalie mimi na mtazamaji na mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Sema amin, sema amin, sema amin.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na kipindi chetu kizuri kabisa mnachokipenda, mnachokifuatilia kwa wingi kabisa, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa nini? Lakini pia tutajuzwa na nani? Tutajuzwa na sio mwingine kipenzi chetu ambaye watu wengi sana wanaojua wanadhani kwamba ni mlezi wangu, mzee wangu, lakini pia kweli ni mzee wangu, mwalimu wangu, sheikh wangu, si mwingine ni sheikh wangu Khalfan Aladawi. Assalamu alaikum Sheikh Khalfan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, nashkuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Baada ya muda mrefu na umerudi tena katika uwanja wako.
Alhamdulillah. Naam, na daima tuko pamoja, na katika neema kubwa aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala ni mapenzi tunapendana, mimi na wewe na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha.
Naam. Allah tu alhamdulillah. Nitakupa fursa kwa mkia ndugu zako watazamaji, Sheikh Khalfan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nyote mnatuona na tunachosema kwamba tunakupendeni sana bila kiasi, kwani mapenzi ndio yanaleta masikilizano, na tukawa tunasikilizana basi tutafanya kazi pamoja, teamwork, ruhul fariq.
Naam. Naam. Naam.
Barakallahu fikum wa fina.
Sheikh Khalfan, wa alaikum salam, na kuitikia kwa niaba yangu na niaba ya watazamaji wote, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo Sheikh Khalfan umeletea chai moja bam bam, chai tamu sana, na ukasema kwamba ni tiba ya mambo mengi sana.
Naam,
Labda ungezungumzia hii chai, lakini ni tamu vile vile, na umeniambia kwamba ina faida nyingi.
naam, naam,
Bismillah.
naam, naam. Kwanza tunasema alhamdulillah rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hii chai ni vitu vitano.
Ehe.
Daiman nawaambia watu kwamba chai hii ni khamsa ashya, vitu vitano, na vitu vitano hivyo rahisi sana kuvihifadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ehe. Aha, vipi Sheikh?
Harufu ya za, vitu viwili, ewa z, za'tar na zinjibil, zatari na tangawizi, na harufu za zaqa mbili, qaranfal na qarfa, ewa karafuu na mdalasini, na harufu ya tatu ni mchaichai.
Ehe. Herufi ya Z. Ehe. Ehe. Satari, tangawizi. Ehe. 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 Qafu hiyo, qaf. Ehe. Na mdalasini.
Vitu vitano.
Ehe.
Lakini najiambia mimi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliwahi kumuuliza mimi Doctor University Hospital, hivi vitu hivi faida zake, akasema biidhnillah, biidhnillah.
Ndio. Mhm. Ehe.
Nasema mimi na yeye inshallah ilikuwa nia yake inshallah iwe hivyo, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachokutengeneza wewe au mimi au umma bikamiliha isipokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ehe.
Kwa hivyo biidhnillah hivi vitu vitano, Qaranfal min aqwa alasbab liqawi jihaz tanafus, inafanya kwa ina nguvu jihazi yako hii ya kubreathe, ya kupumua.
Mhm. Mhm. Karafuu. Aha. Pumu. Ehe.
Na qarfa mdalasini min aqwa alasbab khuruji ziyut fi jism alinsan, ni sababu kubwa sana kwa biidhnillah kutoka mafuta kwenye mwili wa binadamu, mdalasini.
Mhm. Mhm. Kuondosha mafuta. Ehe.
Tunakuja kwenye za'tar, min aqwa alasbab khuruj ghazat, ni katika sababu kubwa biidhnillah kutoka magesi haya.
Mhm. Allahu akbar.
Na nini zinjibil biidhnillah min aqwa alasbab taqwiya mafasil, inakawi inafanya nguvu mafasil, joints hizi viungo, na mchaichai vile vile unatoa vile vile ghazat.
Mhm. Mhm. Viungo. Mhm.
Kwa hivyo vitu vitano hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni vizuri.
Allah.
Mimi sasa hivi nina zaidi ya miaka miwili nyumbani nafanya hili dele zima nafanya, basi alhamdulillah rabbil alamin.
Mashaallah. Mhm.
Nje ninakunywa chai, lakini nyumbani chai yangu ndo hii, mdalasini, karafuu, tangawizi, mchaichai na zaatari.
Aha, kwa hiyo ina mdalasini, karafuu, tangawizi, mchaichai na satari.
Ewa, ndio maana nilikuwa nasema inakuwa binadamu asibabaike, za mbili zaatari na tangawizi na karafuu na mdalasini na mchaichai.
Mashaallah taala. Sawa. Ehe. Ndio. Allahu akbar. Allah jaalie shifa kwa kila atakayetumia dawa hii au ikawa ni kinga kwake na kuboresha afya yake.
Barakallahu fikum wa fina. Amin, amin, amin biidhnillah.
Bila shaka Sheikhna Al-Aziz, Sheikhna Al-Ghali Khalfan Al-Adawi, maudhui yetu ni maudhui muhimu sana, kama tutazingatia itakuwa ni dera na mwongozo katika maisha yetu ya duniani kesho akhira, kwani hakuna tabia ambayo yenye kuchukiwa katika ulimwengu kama tabia ya kibri, majivuno, na hakuna tabia ambayo Mtu na anakuwa ni mtu mwenye kupendeza katika jamii, kupendwa na watu, kupendwa hata na mnyama, kama tabia ya unyenyekevu.
Naam, naam,
Hili swala la unyenyekevu, Sh.khalfan aladawi, unalianzia wapi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwanza tupate kujua sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kulisema neno hili kwamba Qanal Istiqama au membar ya Istiqama ni membar ya kutuelimisha sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu mwenye kujifundisha Qur'an na kufundisha watu.
Allahumma salli. Bila shaka. Ndio.
Kwa hivyo hii membar tunawaambia, tunajiambia sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii membar kipenzi chetu Sheikh Rashid bin Muhammad bin Slim, na maneno haya hajanambia yeye, anasikia sasa hivi ninasema kwamba anamwambia mtu yoyote duniani, you are welcome, tafadhal, karibu, kama una maneno ya kutuelimisha sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka.
Hii si membar ya kutukana, hii membar ya kujenga, si membar ya kubomoa, membar ya kujenga iliyokuwa imejaa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo mtoto wetu Sheikhuna Habibuna Sheikh Rashid Ash-Shukeri anasema marhaban unapokuwa na mada ambayo ya kutujenga sisi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Na tunaomba Allah azijalie manabiri zote zitengeneze, zisibomoe, tupendane, tusichukiane.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Amin ya rabbil alamin.
Naam.
Ama tunaingia kwenye mada yetu ambayo mada ni adhima,
Bila shaka.
ikawa unyenyekevu hii ni ibada. Kwanza tupate kujua unyenyekevu ni ibada, na tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu tuifanye ibada hii.
Allahu akbar.
Tutasema Qur'an, tutaisoma Qur'an na tutatoa qisas ya imam wa mwenye takwa au mwenye khushu au mwenye unyenyekevu, ambaye imamu wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sadiq almasduq, mkweli wa wakweli, rahmatan lilmuhda sallallahu alayhi wasallam.
Allah. Allahumma salli wa sallim. Naam. وسيد المتواضعين. الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
نعم. نعم.
Hakuna kitu kibaya kama kibri, waliyadhi billah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, nitazitaja aya mbili hizi biidhnillah. Tilka ad-daru al-akhirah, tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin.
الله أكبر.
Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu anasema tilka daru al-akhira, huko akhira kaijalia nyumba atoingia mtu alikuwa hana kibri,
الله أكبر.
na hapa duniani kaacha maasi, na hakuna kitu kilichokuwa kinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kama kibri. Ndio maana Iblis kafukuzwa kwenye rehma na mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, matrud kwenye rehma yake mwenye subhanahu wa ta'ala jalla jalalu.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Kibri ni kitu kibaya sana.
لا شك.
Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema hatoingia mtu peponi akawa na chembe japo ndunyu ile ya kibri, kujiona.
الله أكبر.
Na fawaidi nyingi sana kazizungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an al-Karim, hichi kitabu ambacho alichosema Allah subhanahu wa ta'ala hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shek kwa mtu mcha Mungu.
الله أكبر.
Anasema katika Suratul Mu'minun, na tuzisikilize fawaid sisi na nyinyi wasikilizaji. Na fawaidi hizi zinampa mtu duniani na mwisho Allah akazijaalia anaingia mtu peponi, kama tulivyoitaja mwanzo ile.
الله أكبر. اللهم اجعلنا منهم.
Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون Mimi sitoimaliza aya ikawa kipindi kirefu sana, na tutazitaja inshallah tafsiri za hizi aya tulizozitaja hapa, tulizosoma hapa, lakini mwisho Allah anaisema nini aya hii?
الله أكبر. الله أكبر.
Walladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah anasema ukawa wewe una unyenyekevu, na wapate watu kujua maana khushu ni unyenyekevu, maana khushu hofu ya kumwogopa Allah, maana khushu ni utulivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, kudhalilisha.
Kudhalilisha nafsi yako katika amri za Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar, barakallahu fik Sheikh Rashid.
Naam.
Kwa hivyo faida ya mwanzo kabisa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anil laghwi mu'ridun, hatokaa yeye akaupoteza wakati wake kuzungumza maneno yaliokuwa hayana maana.
Ya upuuzi.
Fulani fulana, huyu hivi huyu hivi, nani huyu hivi? Ukaona watu wamefanya makosa, ombe madua.
Naam.
Unaweza kuwapa nasiha, wape nasiha, lakini tusizungumze kama wanavyosema Arabu, wara algidran, tusizungumze nyuma ya ukuta.
Ndio. Nyuma ya ukuta. Naam.
Wa anil lahwi walladhina hum lizakati fa'ilun. Yote hiyo faida mtoto wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu Sheikh Rashid Shukeri na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha, faida yote hii ya unyenyekevu kwa Allah, tawadha lillah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.
Ina maana hapa Sheikh Khalfan utakutuambia kwamba huyo mtu amefanya khushu au amenyenyekea amri za Allah akazikubali kidhati kabisa.
Allahu akbar. Na hizi ndo faida anazipata kwa sababu Allah min asmaihi arhamar rahimin wa akram alakramin.
Allah.
Hakuna mwenye huruma kama yeye subhana, alikuwa hana sifa za upungufu.
Naam.
Hakuna mkarim kama yeye subhana wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, alikuwa hana sifa za upungufu. Kwa hivyo anasema tukaa tuna unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutusema maneno ya upuuzi. Ukawa una mali utakimbilia kuitolea zakaa. Watu wanafikiria zakaa ni msaada. La, zakaa ni faridha.
Ni faridha.
Atapokuwa na unyenyekevu wa Allah hatokwenda kufanya zina, hatomwendea mke wake kinyume, wala mke hatomwendea mume wake kinyume. Anajua mimi huyu ndio habibi wangu, na huyu anajua hadhi habibti, hichi kipenzi changu, sina mwingine isipokuwa huyu, na huyu hana mwingine isipokuwa huyu.
Naam. Allahu akbar.
Yote mke. Ndio mwisho tukaisema ile aya ya mwisho tukaimaliza, kwa sababu hatujasoma aya zote. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya hajasema Sheikh Rashid Ash-Shukeri wala Khalfan aladawi. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu akasema kwamba mwisho wao watakuweko kwenye pepo.
Allahu akbar. Allah.
Na kule tunaambiwa hadithi kwamba hatoingia mtu peponi mwenye kalbi yake kibri. Na hii sifa wasikize watu wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii sifa imo kwenye kalbi ya binadamu, moyo wake, na kinachokuweko kwenye moyo kina translate
Moyo wake. Kwa vitendo kwenye viungo.
kwenye viungo. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithi al-Qudusi anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Allahumma salli.
Allah hatizami sura zetu sisi na shekel zetu hizi mabodi mwili wetu, anatizama nini kwenye qalb, kwenye moyo.
Moyo, moyo.
Na khushu, unyenyekevu, sifa tawadha inakuweko kwenye moyo wa binadamu na ina translate. Tutakuja tutoe mfano kidogo Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Unajua mimi na wewe wazungumzaji, na Allah tupe ikhlas na Allah upe umma ikhlas.
Amin. Amin, amin, amin.
Hata ukatuweka saa hapa ni saa ni ndogo, tunamwomba Allah ikhlas, hatujisifu.
Amin, amin.
Fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, tusijisifu nafsi zetu, Allah anamjua mtu taqi, Allah tujali minhum.
Anfusakum huwa a'lam. Amin ya rabbil alamin.
Unapokwenda kwa mas'uli yoyote yule, mudir, general manager, CEO, wazir, mfalme, sultan, yoyote yule, utamuonesha unyenyekevu yule mtu,
Ndio. Bila shaka
lakini unyenyekevu ule utakuwa wakati mahdud, mdogo tu, kwa sababu unataka haja yako kwake, au tunataka haja kwake, na yeye hawezi kujua Kwa sababu yeye ana hukumu dhahiria, ana hukumu kwa vile anavyoona mbele yako.
ni wa wakati tu. Kwake. Alafu
Lakini Rabbul Alamin jalla jalalu amma nawalu anataka tumnyenyekee 24 hours 7, kwa sababu Albasir anatuona popote pale, As-Samii anatusikia popote pale, Allama al-Ghuyub, ndo hii tunataka kuizungumza sasa hivi, anajua mpaka kwenye moyo wetu.
24/7. Wa huwa ma'akum. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur.
Wala wama tukhfa as-sudur. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa huwa ma'akum ainama kuntum wallahu bima ta'maluna basir.
Aina ma kun.
Allah yupo na sisi popote pale na anajua kitu gani utakwenda kukifanya wewe baadaye.
Allahu akbar.
Subhana wa ta'ala jalla jalalu amma. Kwa hivyo khushu ni ibada, ni faridha. Watu wanaweza kufikiria labda ni jambo tu la kufanya mara moja. Actual khushu, unyenyekevu ni moja katika ibada, na katika ibada iliyokuwa foundation ya mambo yote haya. Hakuna hilo, basi mambo yote yamekwenda habaan manthura.
Naam. Sasa Sh.khalfan, kwa maneno mazuri yamefahamika vizuri kabisa uliyoyasema, Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri.
Naam. Amin.
Lakini pia tunapozungumzia unyenyekevu wa mwanzo kabisa ambao Muislamu atakiwa aufanye, unyenyekevu na nani?
Amin. Allahu akbar, Allahu akbar. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wa mwanzo tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu.
Kwa hivyo wa kwanza kabisa ni unyenyekevu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, wa mwanzo tumnyenyekee Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na imamu wetu alitufundisha namna gani kumnyenyekea, basi ni kipenzi chetu, kipenzi cha Allah na sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katuonesha practical amalia.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim. Ndio.
Aliishi Makka yeye muda wa miaka 15 kupewa risala. Taban kazaliwa mpaka miaka 40 yuko Makka sallallahu alayhi wasallam, lakini baada ya kufika umri wa miaka 40 akapewa risala.
Ndio. Ndio.
Risala hiyo rahmatan lilalamin, rahmatan muhda, risala iliyokuwa ina hidaya, ina istiqama ya kumwongoza binadamu. Allahu akbar. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitendo vyake ni risala, ni message kwetu sisi. Vipi tukae, vipi tunyanyuke, vipi tuzungumze.
Bibi tuzungumze.
Allahu akbar. Maisha yetu yote haya ndo kila siku nasema ya Khalfan aladawi, ya Sheikh Rashid ya Shukeri, ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akbar balaa zinazotujia kwenye maisha yetu, tumeiacha njia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka.
Tutizame watu wanaofanya tijara, tutakuja kwenye point tunafanya watu wanaofanya tijara, hatusemi watu wote, lakini kwa nini wanapata masaib, wanapata mashakil? Kwa sababu hawajamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa kwenye business, vipi kwenye tijara.
Vipi alikuwa mnyenyekevu na Allah katika business?
Allahu akbar. Chochote kile tunachotaka kukifanya, basi slide yetu ya mwanzo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anatuongoza kila pahala.
Sallallahu alaihi. Ndio.
Katoka pale Makka kwenda Taif. Kwanza tuizungumze Makka kidunyu, kwa sababu na huu wakati tupe haki yake biidhnillah. Katoka Makka mpaka Taif kilomita 80. Na mimi na wewe na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliokwenda Makka wanapajua. Katoka bil aqdam, kwa miguu, kwenda wapi?
Taif.
Taif. Kwa sababu anampenda Allah, ana unyenyekevu naye Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Unapokuwa na unyenyekevu na Allah utazifata amri zake from alif alenia, from A to Z, kila kitu utakifata.
Na utakatazika kwa makatazo yake.
Allahu akbar, barakallahu fik. Kila alituambia tulifanye tutalifanya, na kila alituambia tusilifanye hatulifanyi. Akatoka bil aqdam, kwa miguu mpaka Taif kilomita 80 kwa miguu.
Allahu akbar.
Tabiat linsan, tabia binadamu. Akafika pahala nitaka kupumzika, apoe glasi ya maji, lakini yeye katukanwa sallallahu alaihi wasallam, kapopolewa mawe sallallahu alaihi wasallam, katiwa mate kwenye uso wake sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Subhanallah.
Lakini alivyoteremka Saidina Jibril alayhi salatu wassalam na malaika wa majabali, akaambia Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba Tuamrishe sasa hivi tuchukue majabali mawili haya yaliyoko Taif, tuwapige hawa ili wote waangamie.
Naam.
Lakini unyenyekevu aliokuwa nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema siombi chochote isipokuwa naomba rahma kwa watu hawa, ya Allah ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya Allah, waongoze hawa watu kwa sababu hawajui.
Allahu akbar. Hawajui. Naam.
Kwa hivyo unapokuwa na unyenyekevu wa Allah subhanahu wa ta'ala, una translate, una tafsiri vitendo vyako vipi kuwa na rahma na watu, hutokuwa na kibri ya kudharau watu.
Bila shaka.
Akenda zake wapi? Madina. Akakaa miaka mingapi? 10. 13 sana, miaka 13 Makka na miaka 10 Madina. Tunazungumza vipi imamu wetu katufundisha vipi tuwe na unyenyekevu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaahidiwa na Allah kama atarejeshwa Makka.
Ndio.
Baada ya muda miaka 10 alivyokuwa anaingia Makka, hapa pahala hatuwezi kusimama, lakini wallahi alazim ningejionyesha mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam kaingia Makka. Kaingia kwa unyenyekevu, bali alivyokuwa kapanda kwenye ngamia, basi uso wake kauinamisha chini mpaka unataka kugonga shingo ya ngamia kwa unyenyekevu aliokuwa nao sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Huku anasema, analia, anasema la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah wahda, hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Anjaza wa'da, katekeleza miadi yake, wa nasara 'abda, na akamnusuru kiumbe chake, wa 'azza jundahu, na jundi lake hatulijui sisi, mwenye subhanahu wa ta'ala mwenye kujua. Na mwisho kabisa wahazama al-ahzaba wahda, aliojalia ushindi huu Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallam unyenyekevu wote aliofanya pale antuonesha sisi kwamba sio mimi niloshinda na masahaba, aloshinda Allah. Hii tunaambiwa sisi leo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa man rahimallah, anaposhinda popote pale anaona kashinda kwa nguvu zake, ni moja katika kibri.
Anainua kichwa juu.
Anaona kashinda kwa ilmu yake, ni moja katika kibri. Anaonesha kashinda kwa sababu ya kabila lake, ni moja katika kibri. Anaonesha kashinda kwa sababu yeye ana jina zuri kwenye mujtamaa. La, hakuna isipokuwa Allah. Huyu ndio imamu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano huu tuliotoa ni mdogo, kuna mifano mingi kama hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim. Sheikh Khalfan, bila shaka na hapo umenikumbusha mifano mingine miwili ambayo itatupa vile vile faida kupitia kipindi cha Nijuze.
Naam,
Mfano wa Karuni ambaye alipokuwa amepewa mali, akapewa jaha, akapewa cheo, lakini pia alipokuja kunasibisha zile mali hakuzinasibisha kwa mtoaji ambaye ni Allah, akasema innama utituhu ala ilmin indi.
naam,
Kwa upande wa pili, cheo cha Firauni kampelekea kufanya kibri mpaka kuiona kwamba ni Mungu, akasema ana rabbukum al-a'la.
la hawla wala quwwata illa billah. Naam,
Angalia hawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika upande wa pili Sheikh Khalfan aladawi amezungumzia unyenyekevu wa pili. Ni unyenyekevu wa nani au kwa nani?
naam, naam. Unyenyekevu wa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi baada Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi unyenyekevu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam?
Na unyenyekevu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tutakwenda katika pumziko ili turudi tena kumjuza mpendwa mtazamaji Sheikh Khalfan, tutoe radhi.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, leo kama unavyoona Sheikh Khalfan aladawi ana hamasa ya kuleta mengi na kufikisha mengi ambayo yanahusiana na unyenyekevu, ili tuwe wanyenyekevu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna mengi ambayo yatakuletea unyenyekevu hadi ufike katika kilele cha unyenyekevu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka. Lakini pia tutaendelea na Sheikh wetu Khalfan aladawi baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapa hapo, usiende huku wala kule, kaa chini kupendwa cha Istiqama. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili, tukiwa bado tupo na wapili wangu Sheikh Khalfan aladawi. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inashangaza kitu kimoja Sheikh, mara nyingi tukifanya clip pamoja watu wanasema tunafanana, au wananiuliza huyu ni baba yako, wengine wanasema nyinyi ni mapacha.
Naam, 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 naam.
Tumekuwa pamoja mpaka tumefanana, alhamdulillah. Allah atukusanye katika kheri za daima.
Amin, amin, amin.
Naam Sheikh Khalfan, unyenyekevu pamoja na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au na mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kwanza najiambia mimi na wewe kipenzi changu na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Watu wanasema hivi kwa sababu mapenzi yakawa makubwa, basi mwisho mnaonekana mmefanana.
Allahu akbar.
Na sasa hivi umekuwa the right time biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah, mpenzi wa vipenzi.
Vipi mpenzi wa wapenzi, vipi watu wamnyenyekee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi gani yanatakiwa, mpaka tutaona vipi watu walivyokuwa nafanana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sahaba radhiyallahu anhum jamia walikuwa kakaa, basi anakuja mtu Yahudi wala Nasrani wala mulhid alikuwa haamini hata kama yupo Allah,
Subhanallah ta'ala. Pagani. Pagani.
pagani wala mahindus. Basi wakaja kwenye ile majlis, hawamjui nani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Wote wale masahaba radhiyallahu anhum wametashabah bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kila mtu anapomuona sahabi anamuona huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa lugha leo tunasema copy paste.
Pest pest.
Copy.
Na hivi ndio tunatakiwa sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi watu waingie kwenye Uislamu? Vipi watu warejee kwenye Uislamu, tutubu taubati nasuha. Watu wanataka kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapita barabarani.
Allahu akbar.
Wanataka kumuona Saida Aisha radhiyallahu anha, Siddiqa binti Siddiq, anapita njiani.
Allahu akbar.
Ikawa sisi leo fa'lan tuna unyenyekevu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wallahi thumma wallahi thumma wallahi tutamuiga mambo aliyokuwa anayafanya yeye, kwa sababu mambo anayoyafanya yeye kaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, khaliquna raziquna subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, alotuumba na anotupa riziki yeye katuumba sisi na kaumba kila kitu kilichokuwa kwenye duniani. Katuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Allahu akbar.
Kitu anachokupeni mtume wetu Muhammad, kipenzi changu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukueni, na kitu
Katazeni.
anachokatazeni kiacheni. Kwa hivyo leo sisi tukafata vile vile anavyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ninakwambia akbar asi atarejea biidhnillah, na alokuwa mulhid, alokuwa anasema hakuna Allah, basi atamjua kama yuko Allah.
Subhanallah.
Lakini vitendo vitranslate kwenye maisha yetu.
Aha, hapo nataka kutuambia Sheikh Khalfan kwamba wanataka kuonekana Waislamu waliojipamba na Uislamu.
Naam. Na Uislamu, sala leo hatuonekani na makafiri. Asi haingii msikitini, mabaniani hawaingii misikitini, mpaka tunaandika kwenye misikiti yetu not allowed to enter non-Muslim, ma masmuhu dukhul ay wahid lima muslim.
Msikitini. Naam. Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo ibada hizi zote hawezi kuziona, si Maka kwenye haji wala kwenye sala wala kwenye siyam, ataona practical.
Vitendo vyako.
Hata hii aya iliyokuja simahum fi wujuhihim min athari sujud. Akthar ulama wanasema ay sifat tayyiba tudhhir fi hayati al-insan, sifa nzuri zitoke kwenye mwili wa binadamu.
Hapo anazungumzia sio sharti kwamba iwe msikitini, lakini anaonyesha vitendo hivyo nje ya msikiti.
24 hours, dukani, kwenye wizara, kwenye kampuni, kwenye shamba, popote pale aonekane huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Biashara. Nimependa maneno fulani aliyesema mmoja katika wanaosema, Sheikh Khalfan aladawi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuhusu sala, anasema wa aqimi salata, simamisha sala.
Naam. Naam.
Anasema sala inasaliwa msikitini, lakini athari zake zinaonekana nje ya msikiti.
Naam. Allahu akbar.
Sala inasaliwa msikitini, lakini dhibiti kubwa ambalo linaifanya hiyo Qur'an ni nje.
Naam. Msikitini,
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna salata tanha,
nje, anil fahshai wal munkar.
sala itakataza machafu na maovu wapi?
Naam, nje nje, kwa sababu ndani ya msikiti humkuti mtu na gitaa wala saxophone wala trumpet wala vyovyote vile.
Nje ya msikiti. Naam. Hawezi. Hamna.
Kule unamwona kamata Qurani au misbah, kasjudu ama rukuu, ana au kamlilia Allah subhanahu wa ta'ala.
Au Au kamlilia Mwenyezi Mungu.
Mambo yale nje, vipi watu waweze kumjua nani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wapate kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nalu. Kwa hivyo vipi kuifanya ile sifa tawadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe sisi tuwaoneshe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha kwamba huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nitatoka kidogo kwenye khati Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Hizi kanuni zinazowekwa na nchi za barabara, kuingia toka popote pale, madam kanun la yukhalif amru Allah subhanahu wa ta'ala, hazendi kinyume na amri Allah, sisi wajibu kuzikamata.
Za barabara, ingia toka. Ndio.
Sio leo tuseme khali wali ma mushkila. Leo ushaambiwa hapa endesha gari 100, spidi 100, wewe unakwenda 140, 150.
Allahu akbar.
Tena kwenda wapi? Wewe kwenda kusali msikitini? La.
Naam, naam, naam.
Au ushaambiwa pahala hapa haparuhusiwi kukaa.
Naam.
Jana tulikwenda kwenye hoteli mimi na kipenzi chetu Said bin Hilal bin Majid Ismaili.
Ndio. Naam.
Basi baadhi ya watu tumeona hawajavaa mask. Nikamwambia mimi ndugu yetu akhuna Sheikh Said kwamba sisi aula tuwaoneshe, sikusudiwa Omani, lakini Waislam tasema tuwaoneshe vipi kwamba sisi watu ambao tunafata kanuni.
Ndio.
Nkaivaa maski yangu sijaivua wakati mimi sipendi kuvaa mask, lakini hii kanuni imewekwa, ni respect, niweke heshima na kanuni.
Aha. Hapa umenikumbusha aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Sheikh Khalfan aliposema Subhanahu wa Ta'ala, wa atii'u Allah wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na vile vile wa man ataa rasul faqad ataa.
Naam, naam, wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Naam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viongozi wenu. Allah
Kwa hivyo na vile vile akasema Subhanahu wa Ta'ala, watakhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu.
subhanallah,
Yani wewe ukiona watu ndio unavaa au ukimwona polisi ndio unapunguza spidi.
musiba.
Yuko wapi Mwenyezi Mungu katika moyo wako wewe?
Naam,
Unaogopa watu wakati unatakiwa umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
wallahu akbar. Aina ma kuntum basir, na una malaika ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Allahu akbar. Katika kila hali utakuta mtu anatakiwa lazima awe mnyenyekevu, Sheikh, amuogope Mwenyezi Mungu.
Naam. Na moja katika kipenzi changu Sheikh Rashid Shukair na wote umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipenzi, na mimi daima nasema hili, nasema kila binadamu mimi kipenzi changu, adui wangu ni shetani. Waislamu wote vipenzi vyangu wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na waliokuwa si Waislamu vipenzi vyangu hata waingie kwenye Uislamu.
Illa Allah. Allahumma salli.
Tizama hadafu hiyo, target yangu wale ninawapenda, kwa sababu kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuone huruma wasiingie kwenye nar.
Allahumma salli wa sallim.
Allah tuepushe sisi na wao. Kwa hivyo kiadui wetu sisi ni shaitan, wala tattabiu khutuwati shaitan. Limadha inna shaitan linsan aduun mubin. Tusifate nyayo za shaitani. Shaitani ni mtu adui mkubwa sana kwa binadamu.
Bila shaka.
Ndio maana nitatoka kwenye khati kwa sababu ninapenda mambo kama haya kuzungumza. Napenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upenda na nisamehe sana, niachilie kidunyu, natoka kwenye khati.
Fasha.
Mtu anapofanya makosa Sheikh Rashid, usikae kumfedhehesha.
Lakini
Unaweza kumfahamisha, mfahamishe. Huwezi kumfahamisha, basi muombee madua. Na haya alikuwa anafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikumwombea madua baina Umarain wa Umar wawili, Abu Jahal na nani, na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia dua lake, Saidna Umar akaingia kwenye Uislamu, akawa thani khulafa rashidin.
Allahu akbar.
Leo tusikae kwenye manabir kutukanana. Huu si Uislamu. Uislamu ni mapenzi, Uislamu masikilizano, unyenyekevu.
Ni unyenyekevu.
Tunakwenda kwenye unyenyekevu, tukawa tuna unyenyekevu wa Allah na unyenyekevu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tunaogopa neno kulisema hapa kwenye mdomo.
Allahu akbar. Naam.
Chochote alichosema Allah hakirejeshwi na alichosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakirejeshwi, lakini wanaosema watu wengine inaweza kuwa sahih, inaweza kuwa ghalat.
Sahih.
Kwa hivyo tusiwatoe watu Peponi kuwatia motoni, wala kuwatoa watu kwenye moto kuwapeleka peponi. Hii kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo arhamar rahimin akramal akramin.
Allahu akbar.
Tusifanye muhadhara huu sasa hivi. Nimependa kulisema neno hili, najiambia mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapoambiwa kafir umebadilika, umekuwa kafiri?
Naam. Hapana. Sio sharti.
Hujabadilika. Ikawa hichi sasa hivi kikombe kimeandikwa nini?
Nijuze.
Nijuze. Wewe kiita usinijuze, kimebadilika?
Hapana.
Hakijabadilika. Kwa hivyo akhira unapotukanwa haina haja kurejesha. Najiambia mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazee ni dawa. Tuwatizame wazee vipi walikuwa wakitukanwa wanafanya nini? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, mnyenyekevu imamu wetu anasema, maana hadith ana dhamin fi baiti fi rabat aljanna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, nimedhamini atapata mtu nyumba kwenye pepo mwenye kuacha ubishi hata kama yupo kwenye haki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya nini kutukanana?
Leo watu wapo tayari kutumia mimbari ya Mtume katika kutukanana.
Sio wapo tayari ndio wanafanya hivyo.
La ilaha illa Allah.
Tujiombee sisi madua na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi Sheikh Rashid kipenzi changu tukajibiwa tunatukanwa, basi sisi tujiombee madua sisi na wao, na tunawaambia watu membari hii haitotoa tusi hata siku moja, na tunaomba dua manabir zote zisitoe matusi, zitoe vipi? Tumnyenyekee Allah, tulete umoja na tukawa tunamnyenyekea Allah, wallahi tutakuwa kitu kimoja.
Vipi tulete umoja? Naam.
Na ndio daima nasema hivi, mapenzi yanaleta masikilizano, tupendane, tutasikilizana na tukasikilizana.
Ndiyo.
Ndio Arabu anasema banishtghul ruhu alfariq, tutafanya kazi ruhu alfariq, team work, one team.
Allah. Naam, naam Sheikh Khalfan Allah.
Tunakwenda kwenye unyenyekevu
Unyenyekevu pamoja na watu.
na watu.
Naam.
Mtu wa mwanzo kabisa ni mama na baba.
Allahu akbar.
Wabilwalidaini ihsana, baada tauhid kasema Allah wabilwalidaini ihsana.
Naam.
Hakuna unyenyekevu kama kumnyenyekea mamako na babako.
Allahu akbar.
Na fursa hii adhima nimepata hapa, watu wasimfikirie wamnyenyekee mama peke yake, baba wakamdharau, au wakamnyenyekea baba peke yake na mama wakamdharau.
Allahu akbar. Nani kama baba, nani kama mama, baba nani wa mfano wake?
Na barakallahu fik.
Naam.
Na mara nyingi sana mpaka imefika daraja sisi wakati mwingine tuna makosa, tunatoa mihadhara, tunashikilia sana kutoa muhadhara haki ya mama.
Ndio.
Naam, mama zetu vichwa hivi viti vyao, nyoyo zetu vitanda vyao, lakini hichi kiti cha mama na baba, baba na mama, na kitanda hichi cha mama na baba, baba na mama.
Allahu akbar.
Isifike daraja leo watu wakamdharau baba yao, wakasema mama tu, la.
Allahu akbar.
Au kwenye mke na mume, kila mihadhara haki ya mke, haki ya mke, haki ya mke, mume yuko wapi?
Subhanallah ta'ala.
Kuna wanaume wanapata mitihani, Sheikh Rashid, mtu mpaka nje unamkuta anasema peke yake, halijui jina lake.
Subhanallah.
Mikasa anayoipata kwenye nyumba, nazungumza kwa heshima na adab.
Allah.
Na wako vile vile wanawake wanaolia usiku na mchana, mitihani wanapata kwa ume zao.
Naam.
Kwa hivyo wako wanaume wanawatesa wake zao na wako wanawake wanawatesa ume zao. Sisi tunawapenda watu kwa sababu ya Allah. Muhadhara huu hatutaki tupendwe na watu, tupendwe kwanza na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzijenge nyumba zetu, tumwekee unyenyekevu mama na baba. Nitatoa baadhi ya qisas.
Tafadhali.
Kuna hadi min at-tabi'in ilifika daraja Sheikh Rashid anapokwenda kuanika nguo juu, basi pale kwenye ile kamba ile ya kuweka zile nguo chini ndio kuna chumba cha mama yake. Basi ilikuwa kama mama yake kalala au kapumzika kwenye kile chumba, hendi kuanika nguo wala hendi kuanua nguo. Imefika daraja hiyo.
Subhanallah.
Vipi ya kumstahi mtu mama yake
Asije akaja kuwa juu ya mama yake.
akaja kuwa juu ya mama yake?
Allahu akbar.
Allah tupe ikhlas, Allah tupe ikhlas, Allah tupe ikhlas.
Amin, amin. Amin. Naam. Hapa nimekumbuka kitu kimoja Sheikh Khalfan, samahani, moja katika wanaosema anasema daima tunasikia haki za mke na haki za mama, lakini huyu mme pamoja na kuzihifadhi hizi haki mbili, haki za mama, haki za mke vile vile, lakini mme anapotoka nje ameleta labda mifuko, Huyu mtoto, huyu mama, huyu mke hajui hiyo riziki aliyoleta ameitoaje.
Naam, naam, tafadhali. Naam, naam, Allahu akbar.
Huenda kunje amedhalilika, amefokewa, labda amepigwa, amedharauliwa, labda imembidi afanye kadha na kadha na kadha. Hapo anafanya yote hayo, anafikiria vipi mtoto wangu, vipi mke wangu atakula ashibe.
Naam.
Hata kama huku nje nitadhalilishwa, nitahinishwa, nitatukanwa, nitafanya kadha, ili mradi mke nyumbani anakuja kuona tu kwamba mfuko wa chakula huu hapa.
Naam. Naam.
Hajui mfuko huo umetoka wapi, Sheikh Khalfan.
Sahih.
Naam.
Basi nitakwambia, na sioni tabu kulisema hili jambo mbele ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah nipe ikhlas kwenye moyo wangu na atupe sote sisi ikhlas.
Allahumma salli wa sallim. Amin.
Na hili jambo je kulisikia, unalisikia sasa hivi nitalisema, na wewe kipenzi changu unatembea na mimi inshallah biidhnillah.
Inshallah.
Na nasema tena sijisifu, lakini naitoa history. Allah nipe ikhlas mimi na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unaonaje story? Twende katika mapumziko mafupi alafu turudi tena. Na naambiwa wakati umefika wa starehe ya pili inshallah.
Inshallah, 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 inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, au mapumziko ya pili katika kipindi cha leo, hadi tutaporudi katika sehemu yetu ya tatu inshallah. Kaa hapo hapo, kaa chini yako channel pendwa, channel Istiqama. Turudi baada kidogo. Nijuze kivuli cha amani. Tumo tena wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wapendwa kabisa wa channel pendwa cha Istiqama katika sehemu ya mwisho ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na kipindi chetu Sheikh Khalfan Aladawi. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unyenyekevu pamoja na wazazi wetu na wapendwa wazazi wetu. Allah rabbi irhamhuma kama rabbawna sighara.
Allahu akbar. Amin, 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 amin.
Amin.
Ni watu walikuwa adhimu kwenye maisha yetu, baba zetu na baba zetu.
Sana. Naam.
Na nawaambia ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo ninalotaka kulizungumza sasa hivi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, si kujisifu, na ninamuomba Allah anipe unyenyekevu mimi na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha, na atupe ikhlas kwenye amali zetu.
Amin. Amin. Naam.
Allah kanijalia tumejenga nyumba. Hata msemo wangu sisemi nimejenga nyumba, tumejenga nyumba.
Ndio.
Allah kanijalia kitanda nilomtilia mama yetu Bi Fatma bint Rashid bin Hamid Al-Ghaithia, Allah yarhamha, na alwali na warehemu wazee wetu wote.
Amin.
Basi sijatia kitanda kile bei sawa sawa na kitanda nilichotia mimi na mke wangu.
Allahu akbar.
Allah nipe ikhlas kwenye amali zetu ya Rabbil Alamin.
Amin.
Mpaka leo kitanda hicho kiko nyumbani, na nimekwenda kubadilisha tena kitanda cha juu, kiliharibika kitanda chetu sisi, lakini sijatia kima ya kitanda cha mama yetu Bi Fatma bint Rashid, na yeye sasa hivi kashakufa. Allah amrehemu yeye na wazee wetu wote na baba yetu na wazee wetu.
Allahu akbar. Allahu
Si kwamba mimi sasa hivi ninasema kisa hii ninajisifu, lakini nimemwambia Allah subhanahu wa ta'ala, namwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo dogo sana nimelifanya kwa mama yetu Bi Fatma bint Rashid na baba yetu Salim bin Khalfan, lakini ya Allah nikubalie amali hii.
Allahu akbar.
Kitanda mpaka leo kipo nyumbani, lakini kitanda chake yeye kizuri kuliko kitanda nilichokilalia mimi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Leo tunapokuwa na unyenyekevu wa wazee wetu, kama mtu ana uwezo wa kuweza kujenga nyumba kwanza ya mama yake na babake, basi hii aula ishajenge nyumba yake yeye.
Allahu akbar.
Kama haiwezekani hivyo, pesa alizokuwa nazo fakat ajenge nyumba yake yeye na mama yake, basi kwa mama yake kuwe ni pahala pazuri kuliko anapoishi yeye.
Aha.
Ikiwa hakuna budi, hakuna budi, basi iwe sawa sawa, lakini bora kuwe kwa mama na baba kuzuri kuliko kwake yeye.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wabilwalidaini ihsana, hatuna cha kuwalipa wazee wetu hawa wawili sisi.
Allahu akbar.
Mtu awe daima ni mtu mzima, lakini wallahi alazim mdogo kwa mama yake na baba yake.
Bila shaka.
Na hakuna kitu kibaya duniani kama kufanya kibri kwa Allah, ndo mada yetu, kufanya kibri kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, na wapate watu kujua huzifati amri za Allah na amri za Rasul sallallahu alaihi wasallam, na baadaye ukawa na kibri kwa mama yako na baba yako. Wa bilwalidaini ihsana. Tumekuja duniani hapa alotuleta Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, thumma dam hizi wa bilwalidaini ihsana, mama na baba. Leo anafika mtu daraja Mama yake au baba yake anamtolea maneno anayotaka mwenyewe kumtolea.
La ilaha illa Allah.
Mke wake hawezi kumwambia vile, wala hatusemi amwambie vile, wala watoto wake, wala watu kazini. Lakini mama na baba ma mushkila, hawa chochote ninaweza kuambia kwa ukali.
Subhanallah.
Nimenyanyua kichwa changu kama jogoo kuchi, ambao majogoo hawa Unguja walikuwa watu wanawapiganisha majogoo kuchi.
La ilaha illa Allah. Nawajua, naam.
Leo mtu anamsimamia mama yake, bal tumefundishwa adab tunapozungumza na wazee wetu tuteremshe vichwa vyetu chini, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anamnyenyekea Allah, na story tumeitaja mwanzo, vipi alikiteremsha kichwa chake, yupo kwenye ngamia mpaka uso wake unataka kugusa ile shingo ya ngamia, inataka kugusa kwa unyenyekevu alikuwa nao.
Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma, nashusha mbele yao mbawa za unyenyekevu, nasema Mwenyezi Mungu awarahamu kama walivyonilea utotoni.
Min arrahma kama rabbayana saghira. Naam, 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 naam,
Kwa sababu ya wakati Sheikh Khalfan anajua mambo ya wazazi, mke, mme ni maneno ambayo yanakuhamasisha, lakini pia tungependa kuzungumzia vile vile unyenyekevu pamoja na jamii inayokuzunguka.
naam, mengi sana. Naam, kweli kweli.
Sheikh Khalfan, vipi mtu awe mwenye kupendwa? Na nakumbuka hapa hadithi ya Mtume Sheikh Khalfan aladawi, Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema almu'minu ilfun ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf, mu'mini ni mwenye kuzoea na mwenye kuzoeleka, wala hana khairi yule ambaye hazoeleki wala hazoei.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ya Allah,
Hili unazungumzaje Sheikh, vipi mtu aishi na unyenyekevu ndani ya jamii?
inshallah, kwa sababu daqaiq qalila jiddan na muhadhara huu ni adhima, na muomba Allah atupe ikhlas, lakini tutakuwa na chapchapu chapchapu, tunazungumza mbio mbio.
Amin.
Vipi mume na mke? Vipi mume amheshimu mke wake? Na kumheshimu mke wake, nini maana kumheshimu mke wake? Kumwangukia kwenye miguu? La, asende kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuishi naye kama tunavyokuwa tunapoozeshwa pale na Almalik, akatuozesha akatuambia umekubali kufanya kushuruti hizi, tukasema zote utakuwa hakuna wakati,
Katika kuishi naye. Almuhimu ashiruhunna bilma'ruf.
bilmaruf. Kwa hivyo leo tusende tukafanya khiana kwenda na wanawake wengine nje, Allah tunusuru.
La ilaha illallah. Amin.
Wala tusikae tukamdhulumu haki yake, kama maulama walivyosema, mume anapokuwa anakaoa kuna mambo manne haya labudda awe nayo.
Ya pesha.
La mwanzo kabisa awe sababu majii din fi beiti, kwenye nyumba yake, iwe sababu ya kuja dini. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, tuwe sababu ya kuleta dini kwenye nyumba, hata tujiepushe sisi na ahli zetu na moto wa jahannam, waliyadhu billah.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo tuwe sababu ya nini? Kwanza dini.
Dini.
La pili taam, chakula.
Chakula.
La tatu maskan, nyumba, si lazim kujenga hata kukodi. Na la kwanza dini, chakula, nguo. Na fakat Imam Abu Hanifa Allah yarhamu akasema na markeb, lakini mimi chombo cha kupanda, lakini nasema haya matatu ni muhimu sana. Tusiwadhulumu wake zetu kwa mambo matatu haya: dini, chakula na nguo, ili wastirike. Na maskan hiyo.
Ndio.
Dini, chakula, nguo, dini, chakula, nguo na maskan, mambo manne haya, mambo manne.
Ndio.
Na mke vile vile asimdhulumu mumewe, amnyenyekee kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Ikawa leo mume kuna mambo hayapendi, mke asende kinyume na mumewe, madamu mambo yale hayendi kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Bila shaka.
Akafanya hivyo kenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya wakati nafikiri sasa hivi unamalizika tena, nataka kusema mujtama basi, nitapata dakika moja hivi inshallah.
Ndio. Dakika moja.
Tunazungumza sisi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapopata cheo, kile cheo ni amana. Kile cheo kisitubadilishe kuwa na kibri.
Wanasema kuna baadhi ya watu ya kila kipanda cheo pua inainuka hivi mpaka anakuwa
Ndio ile la haula wala quwwata illa billah.
katika wakati Uislamu unakutaka kila unapopanda uteremke hivi unyenyekee pamoja na watu.
Yeye mtu kafanya makosa moja kwa moja anamtoa kwenye kampuni au anamtoa kwenye wizara.
Anamripua. Naam.
Mchukue mguide, Mfundishe vipi au aache yale mambo ambayo yalikuwa haruhusiwi pale. Tusiwafanyie watu kibri kwa sababu tumepata cheo wala tumepata pesa au tumepata chochote kile. Tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomaliza muhadhara wetu huu, tumnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana ili tupate radhi zake. Tufate mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku na mchana.
Sallallahu alayhi wa
Tusiwadhulumu mama zetu na baba zetu, baba na mama, mama na baba, tusiwadhulumu wake wala wake wasitudhulumu sisi, tusiwadhulumu watoto wetu na watoto wetu wasitudhulumu sisi, tusidhulumu mujtamaa, hata barabara ile basi tuwe tunapita kwa hishma na adab. Barakallahu fikum wa fina.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan Aladawi. Vile vile Muislamu anatakiwa awe mnyenyekevu hata kwa wanyama. Mtume alikuwa anakataza, yani mnapompeleka mnyama kumchinja mwenzake asione yale mwenzake anakwenda kuchinjwa.
Naam.
Ina maana hata katika viumbe ambavyo ni wanyama Allah anataka tufanye kazi. Hata katika vita akasema unapoua usiue kwa ajili ya kuua, umalize, ikiwa itatosheka kumuua kwa labda upanga mmoja adui, basi mmoja usiongeze.
Naam. Naam.
Yote haya ni adab na vile vile kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, ili mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu, karibu na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu na jamii, karibu na mke wake, karibu na familia, karibu hata sokoni apendwe. Kumbuka yule mzee Sheikh Khalfan Aladawi anatembea barabarani, mtoto anamwamkia, mtoto anamchekea, mtoto wote hawa kwa sababu gani?
Naam. Na hii ndio yote Afrika ilikuwa kama hivi.
Unyenyekevu, unyenyekevu. Yote haya kwa sababu ya unyenyekevu. Sheikh Khalfan Aladawi, tukushukuru sana, umefikisha, Allah jalie umefikisha katika mzani wa mema yako, na vile vile uwanja huu ni uwanja wako, popote utapohisi kama unataka kufikisha, basi uwanja ni wako Sheikh Khalfan.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Naam. Amin, amin. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Ahsantum.
Jazakallah, ahsante, ahsante khair. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo cha Nijuze.
Ahsantum, ahsantum.
Ametujuza mengi Sheikh Khalfan Aladawi ambayo yanahusiana na unyenyekevu pamoja na Allah, unyenyekevu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri zao, vile vile unyenyekevu pamoja na wazazi wawili, unyenyekevu pamoja na mke na unyenyekevu ambao upo baina ya mke na mume, na unyenyekevu vile vile pamoja na jamii. Na vile vile akahatimisha kipindi chake kwa kushukuru kwamba yupo katika kipindi cha Nijuze. Tunashukuru sana mpendwa mtazamaji, vile vile kipindi cha Nijuze kitaendelea katika kipindi baada ya kipindi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hadi tutapokutana katika kipindi kingine kipya, na kuacheni katika amani ya Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono.
Hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Hadi poni, wabillahi tawfiq.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum.
Jazakallah khair. Asante, asante, asante. Nijuze, kivuli cha amani.